Tuelekee katika kaunti yako Rash, ambapo yuko Nicky Gitonga katika eneo la Vanga pale ambapo wakazi wamekuwa wakilalamikia kutohusishwa katika shughuli ama mchakato wa kutafuta uchimbaji wa madini tofauti katika eneo hilo. Kwako Nicky, je, wakazi hao watapata mwafaka wa kuweza kuhusishwa katika swala zima la kuweza kuwa ni wenye kuwa wanahusika katika uchimbaji wa madini?
Haya, ni kweli wakazi wamekuwa wakilalamika tangu jadi ya kwamba hawajahusishwa kikamilifu katika mchakato mzima wa uchimbaji pamoja na utafiti wa madini ambao unaendelezwa na kampuni ya Base Titanium. Na wiki za hivi nyuma tuliweza kuwa katika eneo hili la Kasarani ambapo wakazi walisema kwamba watapeleka malalamishi yao kwa Wizara ya Madini nchini kuhusiana na kwamba licha ya kwamba eneo hili basi limepatikana na madini, hao wenyewe hawajui basi ni kiasi gani watalipwa, na kama nikihamishwa hawajui kamwe pia watapelekwa mahala gani. Na ndio maana leo serikali kuu ikiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo hili la Lungalunga, Josephat Biwott, pamoja na baadhi ya wawakilishi wadi watakuwa eneo hili, na pia wale maafisa wa kampuni ya Base Titanium tayari wamekongamana hapa, lakini mkutano haujaanza kujadili hizo changamoto za utafiti na uchimbaji wa madini katika eneo hili, tukifahamu kwamba karibia vijiji 16 basi huenda vikaathirika iwapo uchimbaji huu wa madini utafanyika, na karibia kama watu 10,000 huenda wakahamishwa kutokana na uchimbaji huu wa madini. Wenyeji wakisema kwamba wanaingiwa hofu na uoga kwa sababu wenyeji wa Nguluku na Maumba walipohamishwa mwaka 2007 kutoa nafasi kwa kampuni hiyo, basi hawakulipwa vile inavyotakikana. Nataka sitaki kuzungumza mengi, acha nijiunge na mwenyekiti wa eneo hili la Kiwegu anaitwa John Mang'au, atueleze je, matarajio yao ni gani kwa kikao hiki ambacho kimeandaliwa na serikali. John Mang'au, kwa kifupi tu, leo mnatarajia nini na ni kipi kimewaleta hapa?
Leo tunatajiria, tunaona viongozi wameitwa hapa kwetu kulingana na petition yetu tuliyoandika
Nitakushikia mzee.
kuja kuelewa ni vipi tunakataa ili zoezi kuendelea, kwa maana tunalikataa kwa vile hatukuhusishwa vikamilifu kufikia hata wapate kibali. Kwa hivyo mpaka sasa tunangoja viongozi mkutano uanze ili tuweze kuongea mawili matatu na kwamba sisi hatutaki zoezi liendelee, nao wanalazimisha zoezi liendelee, na tumegundua kwamba hata wale tulioambiwa wametoa vibali vyao ilikuwa ni uongo mtupu. Tumetembea maeneo tofauti tofauti tukagundua hawakuwa wamejulishwa.
Kwa hivyo hao malalamishi yenu ni gani mliopeleka kwa Wizara ya Madini?
Sisi tumepeleka malalamishi ya kwamba tunaona zoezi likiendelea hapa na hatulielewi, maana hatukuhusishwa na hatukubaliana na wao. Kwa hivyo mpaka sasa bado tutazidi kupinga, hatujui tuhamishwe tupelekwe wapi, hatujui hata ni kitu gani kiliendeshwa, ni viongozi gani waliokubaliana na zoezi hili liendelee.
Iwapo hii leo serikali watapatia mwelekeo wa kueleweka, je, ndio hapo mtatoa maamuzi yenu ama ndio itakuwaje?
Mpaka sasa, hata kufikia sasa hatuwezi kuenda kwa maelewano saa hii, mpaka zoezi litakaposimama ndio tuende kwa maelewano.
Kwa hivyo hii leo mtamwambia vipi naibu kamishna wa kaunti ya Kwale ambapo hii leo anatarajiwa kuzungumza nanyi kuhusiana na swala zima la madini?
Haja yetu kubwa ni kuambia zoezi hili hatulitaki kuendelea maeneo yetu haya. Na hata kama ni makubaliano ama ni vipi, ni baadaye baada ya zoezi kusimama.
Haya, asante, wacha tutazungumza zaidi. Umesikia ni mwenyekiti basi wa kijiji hichi cha Kiwegu ama eneo hili la Kasarani wa kwamba wanataka kusikiza maafisa wa serikali, hasa naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo hili la Lungalunga ambaye yaitwa Josephat Biwott, wamsikize ni yapi, je, msimamo wa serikali ni upi, na pia pamoja hawa maafisa wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Base Titanium watoe lalama zao ya kwamba basi wanafaa kusikika, ndio iwapo kama watakapolipwa ridhaa hiyo ama watakapolipwa fidia iwe ni ya kikweli kweli na isiwe kama ile ambayo kwa akipewa siku za nyuma ambapo wakazi wa Nguluku na Maumba walipewa malipo ambayo basi hayafurahishi. Na kwa sasa tutabidi tusubiri tu wakati kikao hiki kikianza, tumsikize naibu kamishna wa kaunti hii ana yapi ya kusema pamoja na maafisa wa Base Titanium, tusikie watawaambia vipi, alafu tutarudi kwenu baadaye. Lakini hapa leo onekana kikao kitashika moto na patachimbika.